Na tunatarajia mashirika ya umma yatuongoze katika angalau majukumu matano. Kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya uchumi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kama alivyoeleza TANESCO, TRC na wengine. Lakini pili, tunatarajia mashirika yetu ya umma yawezeshe sekta binafsi na sio kuwa washindani. Na tunaamini katika kikao chenu cha siku tatu hilo mtalidadavua vizuri. Jukumu la tatu ni huduma kwa wananchi. Tumeeleza vizuri kwenye dira, tungetaka tulete mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi, na watoa huduma kwa wananchi wote mpo humu ndani. La nne ni swala zima la utafiti, sayansi na teknolojia. Hapa kwa kiasi kikubwa watekelezaji wake ni nyie, ambao pia inawezesha sekta binafsi. Na la mwisho ni swala la human resource development, ujenzi wa rasilimali watu. Kama alivyoeleza msajili, wengi mpo hapa na nyie ndio mnabeba rasilimali hiyo kwa kiasi kubwa, ni muhimu likazingatiwa. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nguzo zote tatu za dira watekelezaji ni hawa ndugu zetu hapa na sekta binafsi.
Katika mageuzi machache ambayo tunaweza tukasema, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamefanyika. Mosi ni thamani ya uwekezaji wa serikali katika taasisi na mashirika ya umma ambao umeongezeka kwa takriban asilimia 82 kutoka trilioni 65 zilizokuwepo mwaka 2020 mpaka sasa hivi tunapozungumzia juu ya trilioni 86. Na hii imechagizwa sana na uwekezaji mkubwa uliofanya kwenye sekta za kimkakati kama nishati, TPDC kule TANESCO, lakini pia kwenye miundombinu tukizungumzia TPA na TRC kama sekta ambazo zimeongeza kuchukua sehemu kubwa ya uwekezaji wa serikali. Lakini pili, kumekuwa na ongezeko la mapato yasiyo ya kikodi ya non-tax revenue kutoka taasisi za umma na kule ambako tunafanya uwekezaji, ambapo kwa mwaka jana, mwaka wa 24/25, tulifikia kiwango cha shilingi trilioni 1.028 kutoka bilioni 637 ambayo tulianza nayo mwaka 2021. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 61. Ofisi ya Msajili wa Hazina inatambua kwamba pamoja na matokeo hayo, bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa mashirika ya umma na kufanya maboresho ya kiutendaji ili kuhakikisha idadi ya mashirika yanayochangia katika mfuko mkuu wa serikali inaongezeka, na pia kunakuwa na ongezeko la ya taasisi ambazo zinapunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu, lakini kikubwa zaidi kunakuwa na uimarishaji wa huduma zinazoenda kwa wateja wao na kwa jamii nzima.
Zama hizi za utandawazi zinayataka mashirika ya umma, taasisi na wakala wa serikali kuendelea kutoa huduma mbalimbali hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, ninyi wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa mashirika ya umma mnatakiwa kuhakikisha mnatoa uongozi na mwelekeo wa mashirika yetu ili yaweze kutimiza wajibu wake kwa wananchi ambao ndio wanahisa wake wakubwa. Kwa ajili hiyo, kauli mbiu ya kikao cha leo inayosema kujenga ushirikiano endelevu katika mazingira ya ushindani wa kimataifa, wajibu wa mashirika ya umma, inatoa fursa kwenu kutafakari njia za kujenga ushirikiano endelevu katika mazingira ya ushindani wa kimataifa ili kuyawezesha mashirika yetu kuhimili ushindani uliopo na kuendelea kutoa huduma. Hivyo ni muhimu kujenga ushirikiano ili kuvutia uwekezaji, kukuza biashara na kuongeza nafasi za ajira kwa wananchi. Jambo la kwanza ni kudhibiti upotevu na ubadhirifu wa rasilimali za umma. Ili mashirika ya umma yaweze kujenga mazingira ya ushindani, Ni lazima kulinda rasilimali zilizopo ambazo ni nyenzo muhimu katika kufikia azma hiyo. Pamoja na kuanzishwa kwa mifumo ya kukusanyia mapato kama GEPG, Tausi na kadhalika, na kusajili mashine za kukusanyia mapato kama POS, bado kuna upotevu mkubwa wa fedha za serikali kama ripoti ya CAG za kila mwaka zinavyoonyesha. Kwa ajili hiyo, ninahimiza taasisi na mashirika yote ya umma kuimarisha usimamizi wa matumizi ya fedha, kudhibiti manunuzi na kuimarisha usimamizi wa mikataba pamoja na kusimamia vema rasilimali watu. Jambo la pili ni kuhusu kuimarisha ushirikiano baina ya mashirika yetu na taasisi au mashirika ya kimataifa. Ni muhimu kujenga ushirikiano wa kitaasisi kati ya mashirika yetu na yale ya kimataifa ili kunufaika na masoko, teknolojia, tafiti na hata utamaduni wa kufanya kazi. Kwa hiyo, kwa mfano, TANESCO na REA wanaweza kabisa kushirikiana na makampuni ya kimataifa katika uzalishaji na usambazaji wa nishati safi na nafuu. Lakini kadhalika, shirika letu la reli lina fursa ya kushirikiana na makampuni kama yale ya kutoka Korea Kusini au China katika usafirishaji wa mizigo na abiria ili kuifanya Tanzania yetu kuwa lango na kitovu cha biashara Afrika Mashariki, Kati na Kusini, na pia Mashariki ya Kati na hata Mashariki ya Mbali. Jambo la tatu ni kuhusu weledi na kukuza utafiti, research and development. Ili kufikia malengo, tunahitaji kuongeza bidii na weledi katika kazi. Na hii inajumuisha ubunifu na ustadi katika uzalishaji na utoaji wa huduma mbalimbali. Hali kadhalika, utafiti ni muhimu katika maendeleo ya taasisi na mashirika na nchi yetu kwa ujumla, kutokana na mchango wake katika kukuza uchumi na kuinua kiwango cha ubora wa maisha kupitia uvumbuzi na teknolojia mpya, kukuza uzalishaji, ubora wa huduma na utendaji kazi kwa ujumla. Rai yangu kwenu wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa mashirika ni kusimamia weledi katika kazi na kuimarisha swala la utafiti kwa maendeleo ya nchi yetu. Jambo la nne amelisema kidogo waziri mwenye dhamana, na ni kuhusu utekelezaji wa dira ya 2050. Wote tunafahamu dira ya 2050 inatoa mwelekeo wa uchumi wetu kwa miaka 25 ijayo. Na kupitia dira hii tunatarajia kuwa itakapofika mwaka 2050 Tanzania iwe na uchumi wa kipato cha kati cha juu wenye thamani ya takriban dola trilioni 1 za Kimarekani. Sasa ili kufikia maono hayo, uchumi wetu unapaswa kukua kwa wastani wa 10% kwa mwaka katika kipindi hicho cha miaka 25. Sasa kwa kuzingatia uimara na uhimilivu wa uchumi wetu ambao kasi ya ukuaji wa wastani ni umekuwa 6.2% katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, tunaweza kabisa kufikia lengo hilo, lakini lazima kufanya jitihada kubwa zaidi. Hivyo ni muhimu kikao kazi hiki kitambue kuwa ili malengo haya ya dira yatimie, taasisi na mashirika ya umma kwa kushirikiana na sekta binafsi yamebeba dhamana kubwa. Na natumaini mtatumia fursa ya kikao kazi hiki kuweka mikakati ya namna mtakavyochangia kwa kiwango kikubwa kufikia lengo kuu la dira ya 2050 ya kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati cha juu itakapofika mwaka 2050. Jambo la tano, ninapenda kurejea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa waziri mwenye dhamana kukamilisha mchakato wa kutunga sheria ya uwekezaji wa umma aliyoyatoa wakati wa hafla ya kupokea gawio mwezi Juni 2025. Aidha, napenda kurejea pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa msajili wa hazina kufanya mapitio ya utendaji wa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma. Na kwa hapa ninakupongeza sana msajili wa hazina kwa dhati kabisa. Dashboard hii ya kufuatilia utendaji na maendeleo PIMS ni nyenzo muhimu sana. Ninawaomba sana washiriki wa mkutano huu muielewe vizuri, muizingatie. Nilikuwa nanong'ona na msajili wa hazina pale. Matamanio yangu ni kuona mfumo kama huu unatumika kwa serikali nzima. Hapa ndio tutakwenda, tutakimbiza nchi yetu haraka. Ninafahamu kuwa ofisi ya msajili wa hazina, na ametueleza bahati nzuri, mnaendelea na mapitio hayo. Mmefanya pia kutoa uhuru wa kujiendesha kwa taasisi za biashara na za kimkakati. Lakini sambamba na hilo, ninafahamu kuwa kazi ya kuunganisha na kufuta baadhi ya taasisi ambazo aidha majukumu yake yamepitwa na wakati au yanafanana nayo inaendelea. Na wito wangu kwenu ni kwamba kazi hii ikamilishwe haraka, zile hatua ambazo bado hazijakamilika mzimalize.